Watumishi wa mamlaka ya mapato nchini TRA wameonywa kuepukana na tabia za kuvujisha siri wala kukingia vifua watu wanaopitisha bidhaa za magendo katika sehemu za mipaka, kwani kwa kufanya hivyo ni kulihujumu taifa katika jitihada zake za ukusanyaji wa mapato. Akizungumza na watumishi wa TRA katika mpaka wa Sirari uliopo Tarime mkoani Mara, kamishna mkuu wa mamlaka hiyo nchini Bwana Alfayo Kidata amesema vitendo vinavyofanywa na watumishi kwa kushirikiana baadhi ya askari polisi kuvusha bidhaa za magendo bila kulipia ushuru kamwe hakiendani na dhamira ya mamlaka hiyo, na hivyo akawataka watumishi wenye tabia hizo kuacha mara moja kabla hajawachukulia hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa kazini. Ahmad Nandonde anaendelea.
Alfayo Kidata amesema kwamba kitendo cha baadhi ya watumishi wasioadilifu kuvujisha siri za kusaidia watu wanaopitisha bidhaa za magendo kimemsikitisha mno, na kusema kuwa yeye kama mkuu wa mamlaka hiyo kamwe hatolifungia macho suala hilo.
Magendo, baadhi ya watumishi wanashiriki mizigo ambayo haipashwi kulipia inachanganywa na inayopashwa kulipia. Ikipita pale, wale wahusika baadaye wanatumiwa chao na waonya mbadilike kuanzia leo.
Na changamoto hasa ya magendo kwa kiwango kidogo, hasa ya mafuta ya taa, simenti ambayo inaweza kubebwa mfuko moja moja kwa kutumia pikipiki na pengine punda na baiskeli.
Kuhusiana na changamoto anazokabiliana nazo watumishi pindi wawapo katika majukumu yao, Kidata akaelezea namna mamlaka yake ilivyojipanga.
Tatizo la mishahara yenu tunalifanyia kazi. Nimewaambia watu wangu wa design ofisi ambazo ni zitakuwa kwa ajili mikoa na ramani kwa ajili ya wilaya. Tutawaongezea Land Cruiser moja nyingine mpya. Swala la boti tunahangaika na sisi pia makao makuu kwenye bahari ya Hindi bado hatujapata, lakini tunazinunua siku za karibuni. Na Ziwa Victoria kwa nature yake lazima mnanyi mtapata boti.
Ni kwa namna gani mamlaka imejipanga kuhakikisha elimu ya ulipaji kodi inafika kila mahala?
Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa elimu vya kutosha, kuhakikisha kwamba yale yanayohusu mkoa huu kwa upande wa makusanyo kwa watu kutekeleza wajibu wao yanatekelezwa. Udhibiti unaweza ukafanyika, lakini vile vile uelimishaji kwa wananchi kutambua kwamba kile wanachokwepa kukilipa ndicho hicho kinafanya maendeleo yasije kwa haraka.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Tarime.